Kubadili jina la shule ya msingi ya Nduga na kuipa jina la aliyekuwa chifu enzi za ukoloni eneo hilo. Mwanahabari wetu kutoka upande huo Laban Shikokoti na uketo wa taarifa hii.
Tarehe 12 mwezi Disemba mwaka huu huenda ikaingia katika vitabu vya kumbukumbu vya kaunti ya Kisumu baada ya wakazi wa Nyakach Kaskazini katika kijiji cha Nduga kupendekeza jina la shule ya msingi ya Nduga kufutwa na kupewa jina jipya la aliyekuwa chifu mkuu katika eneo la Nyakach enzi za ukoloni Zablon Akach Ogada, iwapo pendekezo lao litakubalika.
If it would be possible and the community has no objection, I think it would be a great honor to rename this school after Chief Akach for the special role that he played to this community.
Baraza la wazee la jamii ya Luo limependekeza kuidhinishwa kwa jina hilo katika shule hiyo kwenye kata ya Osao. Viongozi wametumia jukwaa hilo kushinikiza amani katika eneo la Nyakach kufuatia visa vya wizi vya mara kwa mara. Aduma Owuor ni mbunge wa Nyakach.
Whoever commits an offense, it doesn't matter who you are, bring them to book, because we cannot afford to keep on losing young men. The man we lost in Sondu, Ken Kisimba, is a young man and he has now left a helpless family there.
Familia ya aliyekuwa chifu wa enzi za ukoloni Zablon Akach Ogada imemtaja kuwa mtu aliyekuwa na sifa za kipekee na ipo haja ya serikali kuboresha maisha ya machifu na viongozi wengine katika eneo la Nyanza na kitaifa kwa ujumla.
Machiefs wa zamani watambuliwe na jamii wale pahali ambapo wanatoka, watambuliwe na serikali, watambuliwe na kanisa, kwa sababu kuna kazi walifanya ambayo kwa wakati huu haionekani.
Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.